Endelea kumwita, endelea kuomba, usichoke, usipunguze sauti yako, mwite yeye peke yake, maana atendaye ni yeye peke yake, afanyaye ni yeye. Haijalishi jambo hilo ni gumu kiasi gani, yeye kwake ni lepesi, yeye kwake ni lepesi. Umeomba kwa muda mrefu, yeye kwake ni lepesi. Lakini siku ya leo ndio siku yako, siku ya leo ndio siku yako, siku ya leo ndio siku yako. Usikatize, usikatize, usikatize. Mkono wa Bwana iko juu yako, mkono wa Bwana iko juu yako. Usikatize, endelea kusema naye, maana anaangalia moyo uko tayari, moyo uliopondeka. Akitaka atakuondoa kwenye dhiki ulionayo, atakuondoa kwenye dhiki iliyo ngumu, atakutoa kwenye dhiki, atakutoa kwenye dhiki ya magonjwa, kwenye dhiki ya mateso, kwenye dhiki ya njaa, kwenye dhiki ya majaribu, kwenye dhiki ya madeni, kwenye dhiki ya kutokuelewana. Yesu anafanya peke yake. Baba, asante Mungu, maana unavusha wanao Bwana, unaotoa katika dhiki ya uharibifu, unaondoa katika dhiki ya mateso, unaondoa katika dhiki ya kukimbizwa na nyoka usiku, unaondoa katika dhiki ya mateso Baba. Baba, ondoa kwenye mateso Baba. Baba, fanya kwa nguvu zako Baba. Maana atendaye Baba, wamejinyenyekesha kwako Baba, wameshuka kwako, wanakuhitaji, wanakuhitaji Roho Mtakatifu, wanakuhitaji mfalme wa amani, wanakuhitaji mshauri wa ajabu. Baba, achilia Mungu wa rehema. Baba, ile dhiki kawaachilie Bwana. Nyosha mkono wako Mungu wa milele. Kuna dhiki ya madeni, dhiki ya madeni, dhiki ya vikao, dhiki ya kukataliwa. Kuna hizo dhiki zimekaa, kuna hizo dhiki zimekung'ang'ania. Endelea kumwambia Baba, usichoke, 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 usiseme mbona mimi mara nyingi hili jambo linanitokea. Usijute, usiseme mbona mimi mara nyingi hili jambo linanitokea. Mungu ana sababu, ana kusudi la jambo litokee. Na usijute, usimjutie Mungu, wala usimkatie Mungu tamaa. Yeye yuko kazini. Ukikubali siku ya leo, ukimwambia Baba uko kazini, niko tayari. Mwambie Yesu niko tayari unifungue. Mwambie Yesu niko tayari uniweke huru. Mwambie Yesu niko tayari uniponye. Mwambie Yesu niko tayari kwa ajili ya ndugu zangu. Niko tayari kwa ajili ya watoto wangu. Niko tayari kwa ajili ya kazi iliyoko mbele yangu. Niko tayari, nifungue Baba, unipe kazi. Mwambie Yesu niko tayari. Mwambie Yesu niko tayari. Mwambie Yesu niko tayari. Mwambie Yesu niko tayari. Mwambie Roho Mtakatifu msaidizi, niko tayari. Maana ndiye msaidizi wetu, ndiye anayetusaidia, ndiye anayetuvusha, ndiye peke yake. Usijutie jambo ambalo halijaanguka ndani yako. Yamkini siku ya leo ndio wakati wako wa kujibiwa. Majibu siku ya leo yanakuja kwako. Majibu leo yako wazi wazi. Ni wewe peke yako utakapojiachilia mbele za Bwana. Ni wewe peke yako utakaposema naye. Mwambie! Kama ni mume wako kubadilika, atabadilika. Mwambie! Sema naye. Zungumza naye. Mwambie. Kama kazi unamwambia baba sina kazi. Mwambie. Zidisha. Sema. Paza sauti yako. Pazia sauti.
Mkombozi wangu, nimekukaribia msaada wangu, nimekukaribia Baba, nifungue kwenye vifungo mbalimbali. Baba Yesu, nifungue hiyo kamba iliyoko kwenye miguu, hakika itakatika, itakatika hiyo kamba. Bwana Yesu, nimekukaribia Baba, nifungue. Sema, mwambie, mweleze, hakika atakutoa kwenye aibu, atakutoa kwenye aibu, atakutoa kwenye aibu, atakutoa kwenye aibu. Umeona umeaibika sana, lakini yuko atakayekufunika katikati ya aibu. Yuko atakayekufunika katikati ya aibu. Unajutia ile jambo sana, lakini Mungu atakufunika katikati ya aibu, hatakuacha uaibike. Maana hakuna aliyemkimbilia akaaibika, hakuna aliyemwita akaaibika, hakuna aliyekimbilia akaaibika, hakuna aliyemlilia Mungu akaaibika, hakuna aliyeomba akaaibika, hakuna aliyeshuka na kunyenyekea akaaibika. Hakika utaaibika. Wala kwa hasara, unamwita kwa faida, mwite kwa faida. Wala utamwita kwa hasara, bali unamwita kwa faida. Ndio, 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 sema yote, mweleze, mwambie, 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 mwambie Baba, fanya, maana unaweza Baba, unaweza Baba wa mbinguni, unaweza kufanya, unaweza kutuvusha, unaweza Baba wa mbinguni. Tunaona sisi ni aibu, kumbe ni Mungu uliye karibu. Hakika umesema ombeni nanyi mtapewa. Nasi tunaomba na tunaamini utatupa Baba, utatupa mkombozi wetu, utatupa msaada wetu, utatupa msaidizi wetu. Tuko tayari Baba, tuko tayari mkombozi wangu, tuko tayari Baba wa mbinguni. Haijalishi ile jambo liko mbali, haijalishi jambo lako liko mbali, haijalishi jambo hilo liko mbali, litatendeka, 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 litatendeka na litajibiwa. Majibu yako waziwazi, majibu yako wazi. Usichoke kumuita, usichoke kumwomba. Amesema msichoke. Najua mmechoka kuomba jambo moja mlilo nalo, lakini usichoke wala usijute.